Amilcar Cabral alitamani kuikomboa Afrika kutoka mikononi mwa Wareno, lakini alipigwa risasi na rafiki yake wa karibu aliyetumwa na wakoloni wa Kireno kumuua mzalendo wa kweli ndani ya bara la Afrika. Muandaji ni Kichwa Kikuu, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Amilcar Cabral ni mbegu iliyooza ili mmea uchipue. Alitamani kuona Waafrika wanaondokana na ukoloni. Alihakikisha anapambana kwa hali na mali kuhakikisha nchi ya Cape Verde na nyinginezo zinapata uhuru kutoka kwa Ureno. Lakini sivyo bahati ya kuweza kula matunda jitihada zake, maana alikufa miezi michache kabla ya nchi hizo kutangaza uhuru. Alipokuwa chuoni, Amilcar Cabral alijihusisha na harakati za kupinga utawala wa kidikteta wa serikali ya Portugal, yaani Ureno, akiwa na usongo wa kuikomboa Afrika kutoka kwenye mikono ya Mreno. Cabral alijiunga na umoja wa wanafunzi wa Kiafrika walioko huko Portugal. Huko alikutana na Agostinho Neto. Baada ya kurudi Afrika, aliajiriwa kama mtaalamu wa kilimo, agronomist, katika serikali ya kikoloni. Baadaye alianzisha harakati za kudai uhuru kwa nchi zilizo chini ya Ureno, hususan Cape Verde ama Guinea Bissau. Pia alitamani nchi hizo mbili zipate kuungana kwa pamoja katika mapambano hayo. Ndiyo maana mwaka 1956 akaasisi chama kilichoitwa Portuguese for African Party for the Independence of Guinea and Cape Verde, kikiunganisha raia wote wa Guinea Bissau na Cape Verde. Pia alishiriki katika mapambano ya kukomboa nchi ya Angola, ambapo yeye pamoja na kina Agostinho Neto waliasisi chama cha MPLA. Hivyo kuanzia mwaka 1963 Amilcar Cabral aliongoza chama cha PAIGC katika mapambano ya msituni. Nia yake ni kuona Cape Verde na Guinea Bissau zinakuwa huru kutoka kwa makucha ya mkoloni. Alipokea ushirikiano mkubwa kutoka kwa Rais Kwame Nkrumah ambaye alimruhusu Cabral kuweka kambi ya mafunzo nchini Ghana. Cabral aliwafundisha vijana wake namna ya kupambana. Aliwajaza usongo wa kumfukuza Mreno barani Afrika. Pia kutokana na Cabral kusomea kilimo, aliweza kuwafundisha vijana wake namna ya kulima mazao mbalimbali yatakayowawezesha kujikimu wakati wa vita na hata kujikimu katika maisha ya kila siku. Vijana waliopokea mafunzo hayo nao wakaenda kuwafundisha wengine. Wakati wa vita dhidi ya serikali ya kikoloni, Cabral alijenga hospitali kwa ajili ya kutibu wapiganaji wake walioumia vitani, huku akipokea misaada ya matibabu kutoka Urusi. Ikumbukwe kwamba Cabral alikuwa mdau mkubwa wa itikadi za Marxism. Vile vile walipokea ushirikiano kutoka kwa nchi ya Guinea chini ya Rais Sekou Toure ambaye aliruhusu makao makuu ya PAIGC yafanyike nchini Guinea. Usichanganye kati ya Guinea na Guinea Bissau au Equatorial Guinea. Hizo ni nchi tatu tofauti, achilia mbali nchi ya Papua New Guinea. Kwa hiyo katika kuelekea uhuru mwaka 1972 mwanaharakati Amilcar Cabral alianza kuandaa bunge la wananchi ikiwa ni maandalizi ya kupokea uhuru wa Guinea Bissau, lakini bahati mbaya ni kwamba hakuweza kupokea uhuru huo, kwani mwezi Januari mwaka 1973 Amilcar Cabral alifariki kwa kuuawa na risasi huko Conakry nchini Guinea. Aliyempiga risasi hiyo ni mwanachama mwenzake wa PAIGC aliyeitwa Inocencio Khan, ambaye inatajwa kama alitumwa na askari wa serikali ya kikoloni. Hivyo baada ya kifo cha Amilcar Cabral, tunaona kaka yake aitwaye Luis Cabral anachukua jukumu la kuongoza chama cha PAIGC tawi la Guinea Bissau. Aliendeleza harakati hadi mwaka mmoja baadaye, Septemba 1974, nchi ya Guinea Bissau ikapata uhuru kutoka kwa Ureno, na tulimshuhudia kaka yake Amilcar Luis Cabral akiwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Naam, na huyu ndio mwanaharakati Amilcar Cabral ambaye Afrika itamkumbuka daima. Ukienda nchini Cape Verde katika mji wa Praia, utaona kuna sura ya Amilcar Cabral imechorwa kwenye ukuta wa ofisi ya Amilcar Cabral Foundation. Hata uwanja wa ndege wa Cape Verde umeitwa kwa jina lake. Huko nchini Guinea Bissau kuna chuo kikuu kinaitwa Amilcar Cabral University. Mwaka 1978 nchi ya Ujerumani Mashariki ilitoa stempu zenye kumwenzi Amilcar Cabral. Cabral alizaliwa kama binadamu wengine mwaka 1924 huko nchini Guinea Bissau. Wazazi wake wote ni raia wa Cape Verde, ingawa walikuja kuachana miaka 5 baada ya kuzaliwa Amilcar Cabral. Amilcar Cabral na mama yake waliondoka Guinea Bissau na kwenda kuishi nchini Cape Verde na hata kupata elimu ya sekondari katika shule ya Guy Eanes kabla ya kwenda Ulaya kujiunga na chuo cha Instituto Superior de Agronomia kilichopo Lisbon nchini Ureno. Kipindi hiko Ureno ndio inatawala makoloni ya Guinea Bissau na Cape Verde. Imeandikwa na kichwa kikuu na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.